Kama haujaangalia part 1 na part 2 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Usisahau kulike video hii, lakini pia kusubscribe. Sasa Rowong baada ya kujua kwamba kijana wake, rafiki yake amefanyiwa kitukio la ajabu na wale matapeli, akaamua sasa kuwafundisha adabu wale. Na akasema hawa wataenda kuhadithia na wenzao. Lakini alipokutana na Muyang mwanasheria akamwambia kwamba sikiliza Rowong, hiyo unachotaka kukifanya hapo ni kinyume cha sheria, tafadhali naomba uachane na hilo jambo. Lakini Rowong kama kawaida yake hakujali chochote, akaenda kuwatandika vibaya mno wale jamaa. Akasema kwamba nimewapigia simu polisi ili waje wamuokoe Ringo, yani yule rafiki yake. Sasa pale Rowong akasema kwamba natakiwa nimtafute Ringo mimi mwenyewe kabla polisi hawajampata. Na akaamua kuingia mzigoni sasa, kwa sababu Rowong alikuwa ni genius sana, binti yetu ni genius vibaya mno. Sasa Ringo alikuwa hataki kurudisha pesa, na wale matapeli sasa wakataka kusema wamng'oe nini kidney, yani figo yake waichukue wamtoe ili waweze kulipa zile pesa ambazo dogo hataki kuziachilia. Lakini muda huo sasa kuna mtu akawa amempigia simu Ringo, lakini yule kiongozi wa wale wauni akawa amepokea simu, na huyu jamaa alipopokea simu akasema kwamba mimi ni anko wake na Ringo, na upande wa pili alikuwa ni Rowong. Rowong akasema kwamba mimi ni polisi, akasema tumekamata matapeli wawili, sasa mnatakiwa kumlipa Ringo. Na yule kiongozi wa wale matapeli akaanza kucheka pale, lakini Rowong akasema kwamba akaunti za Ringo zimekuwa zimesimamishwa, yani ziko frozen, so tafadhali tunaomba utupe account kwa sababu si amejitambulisha kwamba ni mjomba wake Ringo na wale matapeli wamekamatwa, so hela zitatolewa kwa wale matapeli na kupelekwa kwa nani? Kwa Ringo, lakini akaunti za Ringo zimefanyaje? Ziko zimezuiliwa. Akaambia basi tunaomba mtupe akaunti nyingine ambayo itakuwa inaaminika ili tuweze kutransfer hizo pesa haraka iwezekanavyo, lakini wewe kwa sababu ni mjomba wake itabidi uje kituo cha polisi kwa ajili ya kuverify. Na hapo sasa yule kiongozi wa wale wauni akatuma address yani ya malipo kwa nani? Kwa Rowon. Lakini Rowon akatumia mmoja kati ya washikaji zake kujifanya polisi kwenda kumuokoa bwana Ringo. Na baada ya kumchukua Ringo sasa, Rowon akampigia tena yule jamaa, yule kiongozi wa matapeli na kumwambia tunaomba akaunti yako ya benki. Jamaa akatuma benki akaunti haraka sana kwa Rowon bila kujiuliza hata maswali. Na upande wa pili mambo yakaendelea kutengenezwa kule akiwa na yule rafiki yake Haka. Yule jamaa, yule kiongozi wa scammers akaanza kupokea ma messages kutoka kwenye benki yake bwana, ikimwambia kwamba akaunti yako balance inabadilika. Kabla hajaangalia vizuri, Rowon akampigia tena simu na akapretend sasa hivi kuwa mfanyakazi wa benki. Akamwambia, wewe hivi umepokea simu kutoka polisi muda mfupi uliopita eh? Na umemkabidhi akaunti namba yako, si ndio? Jamaa akasema ndio. Akamwambia huyo uliyempa hizo details zako ni tapeli mkubwa sana na anatafutwa vibaya na mno na polisi. Alijifanya tu kuwa polisi lakini sio polisi. Akasema kwamba akaunti yako sasa hivi inatoa hela nyingi sana na sijui umempa hiyo akaunti yako kwa ajili gani, maana amepata na password zako na hela inatoka kwenye akaunti yako inaenda kwenye akaunti ya mtu mwingine. Yule jamaa alivyoona vile akakata simu haraka na kuanza kuangalia zile messages. Ya pesa nyingi zilikuwa zinachomoka kila dakika yani. Ni kila dakika moja 10 millions zilikuwa zinatoka kwenye akaunti yake. Jamaa akawa amepanic sana. Akamuuliza Rowon, nifanye nini sasa? Rowon akamtumia link akamwambia upload picha ya kitambulisho chako na uhamishe hizo hela haraka iwezekanavyo kwenda kwenye akaunti ambayo unaiamini, ambayo iko secured, kwa sababu hii hapa hatuwezi kuicontrol tena kwa sasa hivi. Bwana jamaa akafanya hivyo, kaka kamemscam sasa yeye, kamemtapeli yeye. Can you imagine mtapeli katapeliwa, yani tapeli katapeliwa. Hiyo mambo ya Dar es Salaam hayo. Lakini muda huo kabla jamaa kichwa chake kijakaa sawa, akampigia tena simu na kujitambulisha kwamba yeye ni askari yule mwanzo na ameshamtumia pesa mara tatu, ametuma milioni 50 mara tatu. Sasa pale jamaa wakawa wanamchanganya, wewe sio umekwambia, wamesema ni tapeli, benki imenipigia imeniambia wewe ni tapeli. Jamaa akakata simu na kuanza kuingia kwenye meseji zake, ili anaangalia zile messages, akagundua kwamba zile message za mwanzo zilikuwa ni za uongo, hazikuwa zimetoka kwenye benki yake, lakini kumbe yeye ametransfer hela na zile hela zimeenda kwa nani? Kwa Rowon, hela nyingi vibaya mno alizo transfer.
Na kumbe jamaa alikuwa anatapeliwa na kila mtu pale, hakujua kwamba ni nani amemtapeli. Sasa amechanganyikiwa vibaya mno. Rowoon hakuweza kuzirudisha zile hela, akachukua zile hela na kuanza kuzirudishwa kwa watu wote ambao walitapeliwa na jamaa. Na Rowoon akaamua kuwaacha wale vijana wawili, kuwaachilia, yani wale ambao walikuwa wanatumika kwenye huu utapeli. Lakini baadaye sasa Muyang mwanasheria akawa amegundua kwamba Rowoon amekuwa akitarget watu ambao wanafanya maovu zaidi, hata kama kweli alikuwa anavunja sheria, lakini alikuwa anafanya kitu kizuri, na akasema kwamba njia anayofanya Rowoon ni bora zaidi kuliko hata hizi njia za kisheria ambazo sisi wanasheria tunazifuata. Na hata ile kitu alisema nitaenda kuripoti polisi, jamaa hata hakuenda kuripoti. Baadaye akatoka na kwenda kumfuata Rowoon na kumwambia Rowoon, kusema kweli ninataka kufanya kile ambacho wewe unataka tukifanye. Rowoon akamuuliza tufanye nini? Sasa sini ikarudi nyuma kabisa, miaka ya nyuma ambapo familia moja, yani mtu na mumewe, wakawa wamemuuza mtoto wao, na huyu mtoto alikuwa na uwezo mkubwa sana, yani alikuwa karibia genius, alikuwa na akili nyingi sana, na walimuuza mtoto kwenye organization moja hivi ya kitapeli tapeli sana, na hii organization ilikuwa ni shule ya watoto ma genius, lakini katika uhalisia walikuwa wana wasajili watoto yale wale ma genius kati ya ma genius kabisa yani. Na waliwainvolve hao watoto kwenye kazi ngumu sana kusema kweli, na miongoni mwa vitu ambavyo waliwafanya wawe ni miongoni mwa watoto ambao watakuja kuwa majambazi wakubwa sana huko mbeleni kwa kutumia akili zao zile walizokuwa nazo. Walitengeneza mabomu, walifanya kujifunza vitu vingi sana vya hovyo yani. Sasa Rowoon naye alikuwepo ni miongoni mwa watoto waliokuwa kwenye ile shule, na yale maisha ya pale ile shule yalikuwa yamemchosha sana, sababu yalikuwa ni mateso makubwa sana, na ile shule ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutoroka, na wale ambao wanaweza kutoroka ni wale waliofariki tu. Yaani ukifa ndo unaweza kutoka mle ndani, lakini otherwise utaishi mle mpaka pale mambo yanavyozidi kuwa mabaya zaidi kwako. Lakini hata wafanyakazi wa mle ndani walikuwa hawajui ni nani kiongozi mkubwa wa ile shule, na ili waweze kutoroka mle ndani ilikuwa inatakiwa wamtafute nani kiongozi mkubwa, yani chairman wa ile organization. Sasa wakati wanaendelea kufanya investigation za vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vinafanyika pale, bwana manager sasa akawa amegundua chairman au kiongozi mkubwa wa ile organization, na alijua kabisa kwamba huyu bwana chairman akijua kwamba mshikaji anajua angeweza kumuua, so akataka kutoroka aende nchi za nje ili kuokoa maisha yake. Lakini kwa sababu Rowoon alikuwa na akili kubwa na uwezo mkubwa sana kuhusiana na utapeli wa mitandaoni na mambo mengineyo, akawa amejumlishwa na manager ili waweze kutoroka pamoja. Sasa siku ya kutoroka, wakawa yeye na Rowoon wameingia kwenye chumba kimoja hivi chenye document za siri sana. Kuna kitu ambacho alikuwa anataka akachukue mle kwenye kile chumba. Kwa sababu manager alikuwa amefanya kazi kwa muda mrefu sana kwenye hii organization, akawa amedocument, yani ameandika karibu kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kila siku. Na mle ndani kulikuwa kuna document nyingi sana, mabox na mabox. Lakini sasa kulikuwa kuna kakitabu fulani hivi kadogo, ka notebook, ambako aliandika kitu ambacho nadhani kilikuwa ni cha muhimu sana kwake. Akakachukua kile kitabu na kukiweka kwenye koti lake la suti. Na Rowoon akawa anajua kabisa kwamba kile kitabu ni cha muhimu mno. Na Rowoon akaanza kuwaza namna gani atakavyoweza kukichukua kile kitabu. Na baada ya manager kuorganize kila kitu na safari yake, akamwambia mke wake Konja kwamba chairman alikuwa ni mtu mbaya sana na amepanga kumuua yeye ndani ya masaa 24. Akasema inabidi tuondoke, tutoroke haraka iwezekanavyo. Lakini Kanja, yani mkewe, alikuwa hana mpango wa kuondoka. Kumbe bwana mke wake alikuwa yuko kwenye mbinu moja na mwenyekiti wa hiyo corporation, yani hiyo organization. Sasa akasema mimi siwezi kutoroka na wewe. Lakini kumbe kabla manager hajaenda nyumbani, Rowoon akawa amempigia Kanja, yani mkewe na mshikaji bwana, akamwambia kwamba naomba tutengeneze partnership. Wakawa wameelewana kitu pale. Akamwambia kwamba manager kama anataka kukuchukua wewe, kuondoka na wewe kwenda na wewe nchi za nje, hakikisha umepata hicho kitabu ambacho kina umiliki wa ardhi kutoka kwa meneja na unipe mimi. Na hicho kitabu kwa sababu ni cha muhimu sana, mimi nitakitumia kunegotiate na mwenyekiti, yani yule chairman wa hiyo organization, na nitakuwa nimemlazimisha sisi kuondoka hapa kiurahisi zaidi kuliko kitu kingine chochote. So manager atakuwa ameondoka, Ameenda zake nchi za nje, lakini na wewe hutoweza kutoroka kwa sababu tutakuwa tunafanyaje, tumeweza kumblackmail chairman wa hii corporation. Kwa sababu dogo alijua kabisa kwamba huyu Konja naye sio mwanamke wa kumwamini sana, akaamua kulishughulikia lile jambo mwenyewe, na aligundua kabisa kwamba kuna kitu cha ajabu kinawezekana kimeshafanyika, na kumbe kile kitabu chenye land certificate alikuwa amekichukua yule mwanamke pia. Na sasa kuanzia hapo sasa yule mwanamke akawa amechukua nafasi ya manager, na yule chairman akawa amejua kabisa kwamba Rowoon alikuwa anatengeneza mpango wa kufanyaje, wa kumbetray. So jamaa akaoda familia nzima ya Rowoon iweze kukamatwa. So akawaua wazazi wote wa Rowoon mbele yake na kumlazimisha ubinti awashe moto nyumba yao ili kuharibu evidence. Alafu akamwacha pale ili polisi waje wamkamate kwamba yeye ndiye aliyewachoma wazazi wake mle ndani. Na ili tu Rowoon alipe kisasi, akawa ameamua kukubaliana na kila kitu kwamba yeye ndiye aliyewaua wazazi wake, na ndo akawa ameenda zake jela kwa miaka yote hiyo ambayo amekaa kwa kesi ya uongo. Na sasa baada ya kuachiwa sasa ameamua sasa aanze kulipa visasi. Sasa hivi ndo achagui habagui. Lakini pia alifanikiwa kupata ile land certificate, lakini pia kama mkamata yule Dr. Lee ambaye alitumika na yeye kuwaua wazazi wake, na Profesa Zing alikuwa anaumwa sana, na siku ile alipotaka kumpoteza, ghafla jamaa akawa ameingia na kuinterrupt ile issue alikuwa anataka kufanya. Lakini bwana, kwa muda mfupi tu yule mwamba akawa amefariki kwa sababu ugonjwa ulikuwa umemzidia zaidi. Baada ya Rowoon kupata hizo habari, akawa ameenda msibani na akapeleka zake ua moja pale, akaliacha pale. Lakini kabla hajaondoka, assistants wa marehemu akamkabidhi bahasha, na ile bahasha ndani ilikuwa na document. Na profesa baada ya kufa, kabla hajafariki, akawa amefikiria na yakawa yamemuuma sana mambo aliyomfanyia Rowoon. Sasa akaamua kulipa fadhila kwa namna hiyo, na ndani ya bahasha kulikuwa kuna taarifa ambazo yeye jamaa alizikusanya, zilihusiana na watu ambao walitumika kuweza kuwaua wazazi wake. Na binti alipofungua ile file akakuta kuna picha na document nyingi sana ambazo zilikuwa zinahusiana na vifo vya wazazi wake, na walikuwa ni watu kadhaa yani. Na hao watu wote walikuwa ni miongoni mwa watu waliojumuika pamoja kwa ajili ya kufanikisha vifo vya wazazi wake. Na Rowoon akawa ameamua kwanza kumdondosha huyu bonge yani, kibonge kwanza. Sasa hapo akaamua kukusanya vijana watatu ambao ni genius na wenyewe kutoka kwenye kile kile kituo ambacho yeye aliweza kutoroka kipindi kile, ili sasa watengeneze revenge ya maana yani, walipe kisasi kinoma yani. So akawa amemkusanya Dayang ambaye ni haka vibaya mno, pamoja na mechanical genius NASA, pamoja na genius wa kuongea Ringo, pamoja na mwanasheria Bwana Moyang. Sasa bwana, wiki inayofuata binti akawa anaendesha Ferrari bwana, na akapretend kuwa tajiri mkubwa sana ambaye amekuja Korea kutoka nchi za nje, amerudi nyumbani. Akaenda kwenye kiwanda cha Bwana Park Jongo kwenda kudiscuss mambo ya partnership. Na huyo bi mkubwa alivyomuona mwanamke mrembo huyu akasema, nikwambie, mimi huwa sishirikiani na wanawake, nashirikiana na wanaume tu kwenye biashara. Lakini yule mama hakuweza kusita, akamwita Park Jangu. Na Park Jangu kibonge huyu alivyosogea pale, akamwangalia yule binti ambaye alikuwa amevaa sketi fupi sana, akawa amemvutia sana, ugonjwa ule wanaume. Jamaa alichanganyikiwa yani. Lakini kabla ya kuja hapo kiwandani, Rowoon akawa amekusanya taarifa zake za kutosha zinazomhusu jamaa. Huyu jamaa alikuwa ni mcheza kamari na alikuwa anapenda sana watoto wazuri yani, mademu yani, Alafu alikuwa anawatumia vibaya sana na alikuwa anawaonea sana wanawake wafanyakazi yani, mpaka anawaharasa, anawafanyia sexual harassment. Hata hivyo ameshapelekwa polisi mara kadhaa, lakini kwa sababu alikuwa na pesa nyingi alikuwa anaweza kutoa rushwa na akaachiwa. Na muda huo Rowoon ili kumuonyesha jamaa kamwili kake na alivyokuwa mrembo, akawa anajifanya anaongea na simu bwana. Na jamaa alivyokaa pale akawa amemaliza simu yake na kumwambia kwamba kaka yangu ambaye ni mwanasheria alinipigia simu, na kaka yangu anapenda sana kucheza kamari, anatafuta kasino kila dakika yani. Na kakamuuliza Park Jang-woo kwamba vipi wewe unapenda sana kucheza kamari? Bwana Park akacheka bwana na kumwambia he, wewe kumbe sio mthiri bwana. Alafu Afu kanacheka vile nini, kakaanza kumgusa kwenye paja bwana. Hicho kikamfanya bwana mkubwa achanganyikiwe bwana. Unajua tena kuguswa na mtoto mzuri kiasi hiki. Na kusema kweli, Rowoon alitumia hii advantage vibaya mno, akaanza kuflirt na yeye pale nini, na Park Chong-gu kusema kweli aliingia kwenye mtego kudadadeki. Lakini Ringo kwa sababu alikuja pale kama assistant wa nani, wa Rowoon, alivyoona muda umefika sasa, akapiga simu kwa siri. Na Rowoon simu ilivyoita akapokea. Alipopokea akaanza kujiongelesha mwenyewe, akasema kwamba mimi niko kwenye kikao, nikitoka kwenye kikao hapa ninaenda kutafuta kasino kwa sababu ya kwenda kucheza kamari. Bwana Park Chong-gu alivyosikia vile akachanganyikiwa, akasema inabidi nimfuate mtoto mzuri mimi. Akamwambia kusema kweli, karibu kasino zote mimi nimezenguliwa na zinaingiliwa sana polisi. Ni muda mrefu sana sijapata kasino ya karibu hapa ambayo ninaweza nikaenda kucheza kamari. Akasema tunaenda wote bwana. Na kusema kweli, walipofika kule kasino nzima ilikuwa imejaa watu ambao walikuwa ni wasanii waigizaji walioajiriwa na nani? Na Rowoon. Sasa unataka kujua ni nini Rowoon alimfanyia mzee mzima huku? Basi usisahau kuangalia part inayokuja, kwa sababu episode inayokuja ni ya moto sana, na ninakuomba ulike video hii, lakini pia don't forget to subscribe.